Mwenzangu ambaye tutaandamana naye hadi tamati kwa lugha ya ishara ni Damien Evans. Mbunge wa eneo bunge la Juja, kaunti ya Kiambu, George Koimburi amejipata mashakani kufuatia madai yake kwamba serikali ilitumia shilingi bilioni 13 kufadhili azma ya Raila Odinga kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa bara la Afrika. Koimburi ambaye ni mwandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikamatwa Jumanne asubuhi nyumbani kwake na kupelekwa kwenye makao makuu ya upelelezi DCI hapa jijini Nairobi kabla ya kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kamukunji. Kukamatwa kwake kumeibua hisia kali kutoka kwa mawakili wake na baadhi ya wanasiasa ambao wanadai kuwa ni njama za kisiasa kuwanyamazisha wakosoaji wa serikali.
What we have witnessed today is the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence, and try to keep those who criticize him, keep them quiet so that they don't say anything. But I think looking at the things, I think Raila's defeat at the AUC imeuma watu sana, au kwa serikali imewauma. And that's why they are now taking every single opportunity that they have to try to harass a member of parliament.
Looked at the allegations, what our client was being accused of, and realized that whatever we were being accused of does not disclose an offense. Therefore, there was nothing to write home about. Number two, it is his constitutional right to remain silent as and when he so wishes. So we have just chosen to exercise our rights and also exercise what the law says, that nobody shall be charged on an offense of an offense if the offense was not known in law as at that time. We call it nullum crimen sine lege.
What he has been charged with is frivolous. They should hurry up and take him to Milimani Commercial Court so that we can go and oppose the charge. But I want to say that one of the biggest tasks Honorable Koimburi has is to impeach President Ruto. That particular allegation is sufficient ground to bring upon him an impeachment motion on the floor of the House, because that's the work of
Kenya inapanga kufanya kikao na